Uhaba wa mbolea ya bei nafuu ya serikali hususan katika msimu huu wa upanzi, hali ambayo huenda ikalemaza shughuli za kilimo katika eneo hilo. Baadhi ya wakulima wa eneo la magharibi ya Kenya wametaka Wizara ya Kilimo kuangazia upya njia zinazotumika ili kuwapa wakulima mbolea. Meneja wa ghala la Bodi la Kitaifa la Nafaka na Mazao katika kaunti ya Vihiga, Dennis Masese, amekiri kuwepo kwa changamoto katika mchakato wa ugavi wa mbolea nafuu. Hata hivyo, Masese ametoa hakikisho kuwa wakulima wote waliosajiliwa watapokea mbolea.
Serikali imefanya vizuri kuweka mbolea bei ya chini. Watu wengi wangepata, hata maduka iwezi kuweka hiyo bei ya 6,000 na kitu. Kwa hivyo tunaomba serikali iangalie vizuri. Kwa hivyo tusije tukalaumiana. Wakulima wako tayari kupanda, mvua imenyesha, watu wamelima, imemea, tena uende kurudia. Gharama ya upanzi wa mahindi inaendelea kuchosha watu. Kwa hivyo tunaomba serikali, minister mwenye anasimamia katika idara hiyo waangalie vizuri jinsi ya kuweza kumsaidia huyu mwananchi ili apate mbolea kwa wakati.
Road sahi ya Mavuno planting, so wakulima wanaweza enda pale wachukue. Meanwhile tukingojea yetu iko njiani, tunatarajia Mavuno planting pia inakuja leo. So wakulima wenye wametoka Kakamega, wenye wametoka Butere na wenye wamekuja hapa wanaweza enda pia wachukulie mbolea Eshirape Primary School, wamepata mbolea huko, na wengine kuna Muroro pia wana offload mbolea. Mbolea inakuja kwa wingi, kesho mbolea itakuwa hapa.
Naam, tukielekea maeneo